Kwa majina naitwa Guillain Byams. Yeah, hiyo ndio jina natumia hata kwa platforms zote. Mimi ni gospel artist, nafanya music full time. How did I get first in music? Mi naweza sema ilikuwa calling. Hakuna mtu alinipatia mic eti enda imba, hapana. Ilikuwa calling, yeah. Ilikuwa calling. What inspired me to become a gospel artist? Naweza sema kuwa ni God himself. God himself inspired me. Siwezi sema mtu alini inspire. God himself inspired me to do gospel songs. Not that siwezi fanya hiyo music ingine, but niliona gospel songs ni kitu yenye naweza fanya, na ndio maana nikakuwa kwa gospel industry. My very first song I wrote, nakumbuka ilikuwa Shukurani. Shukurani, it was my first very song niliandika. Na wakati niliperform, nakumbuka niliperform church, reaction ya watu mwanzo, watu wanashangaa huyu naye anaweza imba. But now wakati song ilifika katikati, reaction ya watu ilikuwa poa. Ilifika mahali kama chorus, niliona naanza kuimba na watu, watu wakachangamka, wengine wakasimama. It was amazing and I felt so good. So good. The first time I sang in church. Okay, tofauti na kufanya gospel industry yangu personal, mimi ni mtu mwenye nilikomaa kwa uimbaji sana. Unaona, niliimba kwa makwaya, nikaimba kwa maband kanisani. So na mimi kuanza kuimba hiyo, kukuwa honest tu, like hiyo ni kitu yenye ilikuwa ndani yangu sana. Watu waliipokea vizuri kwa sababu waliamini kuwa ni kipaji ambayo ilikuwa ndani yangu. Kuna song yenye napendaga, kwa songs zangu niko na song kadhaa by the way, but kuna song moja, hiyo song naipendaga sana kwa sababu niliandikaga hiyo song considering the current situation kwa maisha ambayo nilikuwa napitia, matatizo, shida ambazo nilikuwa napitia. Na wakati naandika hiyo song, na ndio maana hata kwa songs zangu zote hiyo nyimbo nikiisikia huwa inanifariji sana sana sana. Okay, mimi naweza sema kusahau lyrics, hata kama ni lyrics yako yenye umeandika ni kitu normal. Na mimi imewahi nitokea. Nakumbuka it was funny though, it was funny. Imewahi nitokea. Nilisahau lyrics yangu mimi mwenyewe, sijui ilikuwa ni panic ya nini. But now kwa ujuzi yenye mtu ako nao, huwezi panic sasa hapo hapo kila mtu anotice umesahau lyrics. What you do? Mimi niliongeza maneno yangu. Yeah. I had to fix my own words ndo nifunike hiyo hapo, na hakuna mtu alielewa kama nilikuwa nimesahau lyrics. Carry Me Dey Go. Carry Me Dey Go watu wanaipendaga sana. Huwa anajiuliza mbona Mwite Yesu. Pia kuna collab mbili zenye nimefanya watu wanazipenda sana. Huwa wanasema wanazibariki. So nikisimama kwa stage watu huwa wana request hizo songs. Niko na songs kama 4 watu huwa wana request sana. Challenges zenye sisi huwa tuna face kwanza kwa gospel industry naweza sema zinakuanga mob sana. Unajua kupata watu wenye wanasikiza gospel songs kwa hii generation yenye tuko ndani inakuanga ni kitu ngumu sana. So unapata sisi gospel artists tuna struggle sana kufikisha ujumbe kwa watu, kwa sababu mtu kukaa chini kusikiza gospel inakuanga ngumu sana. Na ndio maana unapatanga hao wenye wanafanyanga muziki tofauti na gospel, wewe unapata wako na views nyingi sana kushinda watu wenye wanafanya gospel. So hiyo kwetu sisi kama gospel artists inakuwaga ni challenge, tena ni challenge kubwa sana. Na hiyo ndio unapataga watu wengi sana wanaacha gospel wanaanza kufanya hii music nyingine. Si ati wanafanya juu wanapenda, wanafanya hivyo juu wakuwe famous haraka sana. Naweza sema hivyo, na si kwetu ni inakuwaga ni challenge kubwa sana sana. Sisi kwetu kama gospel artist tunafanya kazi vizuri. Shida ni kwa wasikilizaji. Hao ndio wako na tatizo kubwa sana sana. Sana. Wasikilizaji wa gospel hawako, hakuna. Mara nyingi sana kama mimi, okay, watu wanakuwaga tofauti. Na mimi sipatangi idea wakati nafanya kitu moja, eti lazima nifanye hiki ndio nipate ideas. Mimi mara nyingi sana nakuaga hivi. Mimi naandikanga songs zangu kupitia current situation. Si lazima ikuwe ni yangu, naweza andika song kupitia maisha ya watu, vile naona maisha ya sasa hivi vile iko. Unaona? Na ama naweza andika song kupitia experience yangu mimi na Mungu wangu. Unaona? Na saa zingine unaweza kuwa unakaa unasoma Biblia, Kuna verse umepatana nayo imekugusa, so unakuwa inspired na hiyo verse na unatunga wimbo kupitia hiyo verse. Unaona? Yeah, na saa zingine unaweza kuwa uko kwa bafu unaoga, ile maji yamekuwa matamu, unapata unaanza kuimba imba imba hivi hivi, unaunganisha maneno, unapata melody, unatoka kwa bafu unaandika song kupitia hiyo melody yenye ulikuwa nayo ndani. Yeah. Embarrassing things zenye zimehappen wakati na perform. Okay, siwezi sema ni embarrassing sana hivyo, but ni embarrassing ile time yenye una perform hivi alafu stima inaenda. Hey! Hey! Bana, unashindwa uanzie wapi ama uende wapi? Yaani unakuanga tu stranded, like unashinda niendelee kuimba, niache kwanza stima irudi, but inafikia mahali unasema no, there is no way. Uko na mafans, wewe ni mwimbaji, imba na mafans. Unaona eh? Imba na mafans. Mafans wanajua song, wakuwa wajui, wafunze song, imba na wao. Stima ikirudi muendelee. Ah. Hey. Okay, napenda nyimbo zangu zote by the way. Napenda nyimbo zangu zote, na ukisema nichague nyimbo moja ambayo napenda sana sana, nyimbo yangu moja ambayo naipenda sana kwa sasa hivi, najua kuna nyimbo zangu zingine nitaandika zitakuja nzuri kushinda, labda zinaweza shinda hiyo, lakini kwa sasa hivi nyimbo yangu yenye napenda sana na huwa inanifariji sana ni Asante Baba. Hiyo nyimbo naipenda sana. Nadhani nishazungumzia hiyo nyimbo, niliandika kufuatana na matatizo yenye nilikuwa napitia, mashida ambayo nilikuwa nayo kwa hiyo wakati. Na ndio maana hiyo nyimbo nikiimba ama nikiisikiza huwa inanifariji tena sana sana. Kitu cha kwanza chenye mimi najua wanasemanga okay, kabla nigusie gospel artist, wanasemanga vijana wa makanisani. Vijana wa makanisa hatuko vile tunafaa kuwa. Like unapata vijana wa makanisa ama waimbaji wa makanisani wanasemanga tunakuaga sijui oh, wa malaya, wengine wanasema tunapenda wanawake sana. So unapata eti mtu ukienda kuimba kuna vile mtu unapata unachora sauti ndo sijui nani akuone, ndo sijui nani akuone, but sio hivyo. Unajua hatuwezi kataza watu kufikiria vile wanafikiria. By the way, mtu afikirie vile anafikiria, but kitu mimi najua ni watu huwa wanatufikiria sisi gospel artists tofauti na vile tuko. Unaona, tofauti na vile tuko. Hiyo ndio kitu naweza sema. Ile mambo mnafikiria ati sisi gospel artists tunapenda wanawake, hiyo mambo mwachane nayo. Hatuko hivyo. Sisi tunamtumikia Mungu. Kitu cha kwanza, unajua unaweza fika mahali umealikwa, wewe unaenda kuperform kama gospel artist. Unapata kitu cha kwanza, ukikutana na umati wenye haujawahi kutana nao before, kuna kale kauoga kanakuaga ndani. Lakini kama mwanamuziki kuna kale kujiamini, lazima ujiamini. So wakati unakuwa na kale kaoga, you breathe in, you breathe out, naambia oh God, kuwa na mimi, nisaidie, naenda kuperform. Yeah, nianze na wewe, nimalize na wewe. Unapata hiyo uoga inapotea. Yeah. How do I balance ministry and personal life? Kitu cha kwanza, personal life ndio inatusaidia kutengeneza ministry yako ikuwe vizuri. Pia ministry inatusaidia kutengeneza personal life ikuwe vizuri. So unapanga tu time yako. Kuna wakati wa ministry na kuna wakati wa personal life. Juu hauwezi sema nimeenda kwa ministry sana alafu nisahau nafaa kukula. So hata Biblia inasema akili pia imtumikie. So hauwezi enda ministry kama uko na njaa. Na ministry inahitaji pesa. Kwa mfano kama mimi sina mtu wa kunisupport. Unapata wakati mwingine lazima nijisupport. So kitu kama personal life yangu ndio inanisaidia kusukuma ministry yangu isonge mbele. So nahitaji personal life. So kumaanisha kuna time naitenga ya personal life na kuna time naitenga ya ministry. So I balance. So 50-50, 50-50. Kwa wale ambao wanakuja wanataka kufanya gospel artist, ushauri mimi naweza wapatia ni general, kwanza music ni ngumu. Inahitaji ukuwe na moyo mgumu sana. Alafu kwa gospel industry naweza sema Shida nyingi sana gospel artists tunapitiaga ni nyingi sana. So wakati unajiandaa kufanya gospel, inafaa kuwe na moyo mkubwa sana, afu wa kubeba uzito maneno ya watu. People do talk sana, unapata watu wanakuongea tofauti na vile uko. So inafaa unajitia moyo pia bidii, kwa sababu unapata watu wengi hawapendi kusikiza gospel. So vile watu hawapendi unaweza vunjika moyo sana wakati umeanza gospel music, alafu unaona uko na views 2, 3, nini. Usikufe moyo, we fanya kazi. Ile siku Mungu amekuandikia, ile siku utafanikiwa ama ile siku utapanda level. Kila kitu inakuanga ni mpango wa Mungu. So wewe kama unataka kufanya gospel artist, usisikize watu wanasema nini. Fuata moyo wako, fuata calling yako, fuata ile kitu yenye wewe unataka kufanya, alafu tia bidii. Kila kitu ni bidii na utapata, utafika mahali kwenye unataka kufika. Kuna local ama international collabs zinaweza penda nifanye. Kwanza naweza penda nifanye zote, local na international, kwa sababu najua local ndio zitanisaidia kufanya international. Kwa locals, nadhani local nishazifanya, sio sitaka nitaje tena. Nimefanya locals kadhaa, but kwa international kuna wasanii wa Tanzania ambao napendaga nifanye nao kazi. Nyimbo zao vile wanafanya kazi huwa wananibariki sana. Kuna wasanii wa Congo pia, Nigerians wenye wanafanyanga gospel, South Africa huwa wananibariki sana sana sana. Na kuna wengine wako Australia, Canada. By the way, kuna EP ambayo nimeachia. Hiyo EP collab mbili ni international. Moja ni ya Canada, ingine ni ya Germany. So na kuna wengine pia natamani kufanya nao. Kwa mfano kama wa Tanzania, ningependa sana kufanya na Walter Chilambo, Joel Lwaga, Paul Clement, Kibonge wa Yesu, huwa wananibariki sana. Obi Alpha huwa wananibariki sana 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 sana. Na kwa Kongo naweza kutamani kufanya na Fisto Mbui. Fisto Mbui ni msanii ambaye nampenda sana Kongo, anafanya gospel vizuri, nampenda sana. Deborah Lukalu pia, Sandra Mbui, hao ni watu ambao nawapenda sana. Nigerians, kwa Nigeria pia kuna wasanii ambao nawapenda sana kama Moses Bliss. Ai! Moses Bliss napenda naye nifanye naye kazi ngamu. So kuna wasanii wengi ambao ningependa kufanya nao international sana. Sana, ni wengi sana sana. Message ambayo ningependa watu wakuwe wanatoka nayo wakati wanasikiza songs zangu ni songs zangu kwanza huwa zina maana. Nimepata feedback za watu tofauti tofauti, huwa zina maana sana. So message ambayo naweza kupatia ama unaweza toka nayo kwa songs zangu inakuanga, kwanza nyimbo zangu huwa zinafundisha sana jinsi ya relationship, vile unafaa kuwa na relationship na God. Unaona, hiyo ni kitu cha kwanza. Hiyo ni message ambayo unafaa kutoka nayo kwanza. Alafu nyimbo zangu huwa ni nyimbo ambazo zinafariji sana. Kama wewe ni mtu ambao unapitiaga shida, mateso, ndugu na jamaa wanakukataa, inafika stage yenye uko peke yako, yaani unajiona uko peke yako. Ukienda kusikiza nyimbo zangu zitakubariki sana na zitakuwa za faraja kwako. So mimi ningewasihi sana mkiwa watu ambao mnapenda kusikiza gospel music, alafu ngoma zangu pia tunasikiza sana, tusikize ngoma zangu. Yeah, hiyo itakuwa ni ya maana sana. Kwanza kama utapata nafasi ya kwenda kusikiza God First EP ambayo nimeiachia, iko na nyimbo 6. Hizo nyimbo 6 zitakuwa ni za baraka sana kwako na ziko na message mzuri. Zitakubariki sana sana sana.
Yale umetenda kwangu ni mengi, yale umetenda kwangu ni mengi sana. Yale umetenda Baba, Baba, yelelele. Yale umetenda kwangu yanishangaza, kwa akili zangu, kwa uweza wangu, sina hakika kama ningetoboa. Umekuwa nuru yangu, umeondoa giza kwangu. Ebeneza, umenisaidia.